Hivi kuna mtu anamkumbuka Chama tena? Wewe fikiri kwamba kuna mtu wa Simba sana anamkumbuka Chama? Huko alikoenda kwenye mwenyewe hachezi. Hachezi na nafasi anaocheza yeye ni nafasi ambayo ina mwenyewe. Kule hachezi, anaingia dakika 78 na mechi kabisa hachezi. Wakati Simba kwanza dakika 90. Kwa hiyo kwa ujumla Chama hana nafasi ndani ya Yanga Afrika. Hata leo akija Simba sidhani kama atakuwa na nafasi. Kwa sababu tuna vijana wadogo ambao wanautaka mpira ambao kwa Simba Sports Club ya.
Unaotaka. Unaje, habari yako?
Mungu ni mwema sana.
Mambo yanaenda?
Mambo ni mema na tunashukuru Mungu.
Mungu amekupa neno gani leo?
Kama kawaida. Sasa hivi inaonekana kwamba watu ukiwapa msosi ndio mambo yanakuwa mazuri.
Hivyo
Na mimi Jumamosi nimeandaa msosi. Watu waje wale.
Jumamosi umeandaa iftari na
Watu wakishakula naona wanakuwa vizuri zaidi.
watu wanakuwa waongei.
Watu wanaongei. Sasa mimi na mimi nimewaandalia Jumamosi waje kwa wingi kwa sababu Jumamosi ndio siku ambayo ni siku ya maombi. Kuiombea timu ya Simba kwa ajili ya mechi ya tarehe 2.
Ya tarehe 2 dhidi ya Almasi.
Ni mechi ya muhimu sana sana sana. Kwa muhimu sio Simba tu, kwa muhimu kwa Watanzania wote na kwa muhimu kwa Afrika Mashariki.
Ndio.
Kwa muhimu. Ile bendera ya Afrika Mashariki inapopepea, mtu aliyebaki ni Simba. Kwa hiyo Simba inabidi tumuombee siku ya Jumamosi, tutaomba dakika 15 kuombea Simba yangu. Kwa hiyo tunawaalika sana eneo hili hili mliokuja leo.
Ndio.
Mje hapa, kutakuwa na vyakula.
Naam.
Vyakula vitakuwepo, vinywaji vitakuwepo. Nyie mje na tutafanya kuanzia saa 1. Baada ya watu kufuturu ndio mambo yote yatakuwa yataenda vizuri.
Ile maneno yakae kimya.
Ya kae kimya. Ya.
Bwana, Simba anaenda kucheza na Almasry ambaye amemdhibiti Al Ahly, amemdhibiti Pyramid, vilabu ambavyo vinachuana zaidi nchini Misri. Hii wewe unaona vipi? Unatazama kwamba Simba anaweza kapata matokeo chanya angalau hata sare kuja kumalizia mchezo wake Benjamin Mkapa?
Kwanza Simba ya mwaka huu ni tofauti na Simba zote ambazo zimewahi kupita. Simba safari hii ni Simba ambayo inaweza kashinda kokote. Sio zile Simba zamani za tunaenda kule tunatafuta sare, tuje sasa hivi tunamkandamiza mtu kwao huko huko. Kwa hiyo ni Simba ambayo inaweza kashinda kokote kule. Sio kutegemea kwamba uko unacheza nyumbani. Kwa hiyo kwa ujumla Simba Sports Club mechi hii ya leo ya tarehe 2 ni mechi ambayo tunategemea Simba Sports Club kwenda kupata ushindi mkubwa tu, sio mdogo.
Mkubwa.
Maana maombi yana nguvu ya.
Wamesajili, wamebadilisha kila kitu.
Nakwambia hivi kwenye maombi hata kama umeleta watu kutoka Ulaya. Maombi yanapindua. Maombi yana nguvu kweli kweli. Nyewe mjajua kwa nini mimi nashikilia maombi. Simba mpaka alipofikia hapa maombi yamefanya kazi kubwa kweli kweli. Kuiombea Simba usiku na mchana, kufunga hasa ikiwa na game kubwa kama hiyo. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo Jumamosi tumeitenga siku hiyo, washabiki wa Simba tutakutana hapa, tutaiombea timu yetu.
Mtaiombea timu yenu.
Ya.
Lakini kabla ya kwenda kucheza, mnacheza mechi ya kirafiki dhidi ya KMC. Mnafikiri kwa nini mmewachagua KMC mcheze nao kabla ya kwenda katika mchezo wenu wa huko Masri?
Kwanza si mechi ambayo nilikuwa kutumia nguvu. Ni mechi ya kiufundi zaidi. Mechi za kiufundi kama hizo unaona hazitaki washabiki, hazitaki nini. Ni mwalimu mwenyewe anajua kwamba sasa nikitest mitambo na test katika njia hii ili niweze kupata kitu ambacho kitairidhisha, kitaipa Simba nani point 3. Kwa hiyo mechi ya Almasry na Simba ni mechi ambayo watu wanachukulia kwamba ni mechi ambayo ni ngumu sana. Mimi kwangu nachukua ni mechi ya kawaida. Kwa sababu gani? Sisi tumecheza na kaka zao, tumecheza na National, umeona bwana, tumecheza na Zamaleki, umeona bwana, tumecheza Al Ahly tumekucheza nayo. Tumecheza na timu kadha wa kadha za Egypt ambazo hizo vile vile sisi tumeweza kuzishinda Dar es Salaam, kule kwao tumeweza kupata sare. National hapa amekufa hapa mara nyingi tu Dar es Salaam. Timu ambayo naisa tuje kukutana nao ni Pyramid na hisi ndio timu ambayo tuje kukutana nayo. Lakini hao wengine wote tumejaribu kukutana nao. Ismailia tumeweza kumfunga hapa mpaka goli 2 bila mechi inaahirishwa. Ni watu ambao tumekutana nao kipindi hicho. Hao tunaocheza nao tumeweza kufunga hapa 2-2. Tena mvua inanyesha. Tulifungana 2-2 Al-Masry, tukaenda kule kwao tukacheza bila kufungana, Simba akatolewa. Kwa hiyo kwa ujumla kwa Simba hii ya mwaka huu ubingwa wa kombe la shirikisho lunakuja Simba Sports Club. Wana Simba wasio na wasiwasi.
Kwa hii
Nchi kama nchi, timu pekee ambayo tunaitegemea ni Simba kwa ajili ya kuleta kombe la shirikisho barani Afrika. Na kingine, hata mama yetu Samia Suluhu, mwana michezo namba moja, tunategemea kwamba yeye ndio atakaenda kupokea kombe. Sio taifa. Kombe tutalipeleka moja kwa moja Ikulu. Yeah. Na watu kwa wamevaa medali. Na mimi nikiwepo. Yeah.
Kwa Simba hii ambayo inashindwa kutumia nafasi zake pale mbele, wanaenda kucheza na timu ngumu ambayo imejipanga zaidi kwa wakabiri.
Halafu na kitu kizuri sana kitaalamu. Ukiona timu ambayo inashindwa kupata nafasi ya kufunga, ina maana inatengeneza nafasi nyingi. Sio umeelewa?
Ndio.
Yaani maana yake Simba inatengeneza nafasi nyingi, lakini Simba inashindwa kufanya nini?
Kuscore, si ndio hivyo?
Naam.
Hiyo timu iko vizuri. Si tatizo kubwa la timu kutengeneza nafasi. Kama timu inatengeneza nafasi nyingi, kuscore ni kazi nyepesi. Kama mnakiri wenyewe kwamba Simba inatengeneza nafasi nyingi, kuscore ni kitu cha kawaida. Ni marekebisho tu ambayo yanafanyika na timu itafanya vizuri.
Dirisha dogo limepita hivi hivi na mmepewa bonus na CAF, lakini hatujaona usajili wowote.
Timu imekamilika, Simba imekamilika. Simba imekamilika, iko full.
Lakini kocha ameshawahi kuongea.
Nasema hivi, Simba imekamilika. Kujua Simba imekamilika, iangalie mechi ya kimataifa ndio utajua Simba imekamilika au haijakamilika. Simba ujue imekamilika, usiangalie kwenye ligi.
Ndio.
Angalia mechi international kama hizo. Tukicheza Cairo na tukija kucheza Dar es Salaam, Benjamin Mkapa, ndio utakuja kugundua kwamba Simba imekamilika au haijakamilika. Simba unaipima kwenye mechi za kimataifa, usiipime kwenye ligi.
Naam.
Ukiipima kwenye ligi utafeli. Yeah.
Pengine wanakwambia labda angekuwepo labda mchezaji wenu wa zamani ambaye sasa hivi ameenda Young African Chama, kidogo angeweza kuwasaidia kuwafundisha vijana pale mbele wanatumia vipi nafasi.
Kwa ujumla, hivi kuna mtu anamkumbuka Chama tena? Wewe fikiri kwamba kuna mtu wa Simba sana anamkumbuka Chama? Huko alikoenda kwenye mwenyewe hachezi. Hachezi na nafasi anaocheza yeye ni nafasi ambayo ina mwenyewe. Kule hachezi, anaingia dakika 78 na mechi kabisa hachezi. Wakati Simba kwanza dakika 90. Kwa hiyo kwa ujumla Chama hana nafasi ndani ya Yanga Afrika. Hata leo akija Simba, sidhani kama atakuwa na nafasi. Kwa sababu tuna vijana wadogo ambao wanautaka mpira ambao wako Simba Sports Club ya.
Unamzungumziaje Charles Ahoua? Maneno yamekuwa mengi baada ya Simba kuposti picha yake kuonyesha namba 10, wakasema anastahili kuwa Simba lakini afanyi vile vitu ambavyo anahitajika ndani ya Simba japo anaongoza kwa takwimu.
Nani anasema maneno kama hayo? Kwa sababu wewe ukiangalia kwa ndo score mpaka sasa hivi anaongoza kwa kufunga magoli mengi. Hata mtu ana magoli 12 kwenye ligi. Huyo mtu utambeza kwa lipi? Ni mtu ambaye ana magoli 12 kwenye ligi. Ni mtu ambaye anaonekana anatoa assist nyingi na timu inapata ushindi. Na timu inafanya vizuri kwenye mechi ya kimataifa. Hao utasemeje kwamba huyu ni mchezaji wa kawaida? Yeah.
Kwa sio mashabiki halali.
Kwanza shabiki wa design sio shabiki wa Simba bwana. Shabiki wa Simba hawezi kuzungumza maneno kama hayo.
Ndio.
Yeah.
Yanga leo wanacheza dhidi ya Singida. Wanaenda kuwazindulia wenzao uwanja, wao wanashindwa kupata hata uwanja wa mazoezi. Kwenye hili unaweza ukalizungumzia vipi?
Kwanza mimi nitegemea Yanga atakataa kwenda. Hii ni aibu.
Ni aibu.
Aibu kubwa. Mimi nitegemea Yanga leo hawezi kwenda kwenye mechi kama hiyo. Wewe miaka yote una miaka 80 huna hata uwanja. Mtoto mdogo kazaliwa juzi, amejenga uwanja wake nao kwa aibu, huna hata aibu unaenda kufanya mazoezi. Ni aibu kubwa sana. Kwa hiyo Yanga kwa ujumla kitu ambacho anaenda kukifanya kwenye mechi kama hizo ni aibu.
Ndio.
Timu kubwa kama Yanga miaka yote haina uwanja, leo unaalikwa na mtoto mdogo aliyezaliwa juzi, ana uwanja wake na unaona unajipeleka.
Ndio.
Ni aibu kubwa sana hiyo.
Ni aibu.
Timu kubwa kama Yanga Afrika isingestahili kwenda kufanya mazoezi na timu ndogo kama tena mbaya zaidi wameenda kuzindua uwanja. Uwanja wa nini?
Wa Singida.
Wa Singida. Ni aibu. Hiyo sio Simba, sio Yanga, hata Simba angeenda. Ni aibu kubwa. Nyie ingebidi ndio waje wazindue uwanja kwenu. Sio nyie mnaenda kuzindua kwa ajili ya watoto. Ni aibu.
Ndio.
Yaani karne ya leo Simba na Yanga hawana uwanja. Inasikitisha. Inasikitisha sana.
Inasikitisha.
Mimi sijajua kama kuna nini nyuma yake. Yaani Simba haina ground, Yanga haina ground. Eti Azam ina uwanja. Ukimwangalia nani sijui yule ana uwanja, yule ana uwanja, yule anazindua uwanja. Simba na Yanga ana uwanja. Ni aibu. Kwa hiyo haileti picha nzuri kwenye mpira wetu wa Tanzania.
Ile picha nzuri.
Tulitegemea leo anaenda kuzindua Yanga uwanja wake.
Wote wanataka furaha lakini.
Ndio hiyo tulikuwa tunaitaka watu wana uwanja wao.
Lakini.
Lakini eti leo mtu anaenda kuzindua uwanja wa Singida. Eti Simba Yanga naye analikwa naye anaenda. Au Simba naye angealikwa naye anaenda. Ni aibu. Leo hii ingebidi sisi ndio tungeenda, watu wangealikwa kwenda kuangalia mechi ya Yanga kwa uwanja wake au Simba uwanja wake. Hii dunia sio imeelekea wapi?
Lakini mchungaji, watu wanasema hivi, wanataka sana furaha kuliko mafane.
Yaani hii haina excuse. Hii haina excuse. Kwa Simba na Yanga kutokuwa na uwanja ni aibu kubwa.
Ni aibu.
Ni aibu kubwa. Alafu mimi kuna siku mimi kama mimi, umeona bana, nitaamua jinsi ya kufanya ili uwanja wa Simba upatikane. Kwa sababu angalia ni vitu vidogo mno, ni vitu visimple. Uwanja bilioni 7, bilioni 8. Yule KMC pale. KMC pale bilioni 7 sio bilioni 8. Sasa Simba na Yanga kucheza uwanja wa bilioni 7, bilioni 6, si vitu vidogo hivyo. Unahamisha watu Magomeni hapo unajenga uwanja.
Ndio.
Wekea bilioni 22 tu, unajenga uwanja. Sio hela ya kutisha, ni hela ya kawaida.
Sasa Azam ana uwanja. Yule KMC ana uwanja. Si nani yule ana uwanja. Simba na Yanga leo unamsindikiza mtu, unaenda kula bila aibu. Na umeongozana eti na unaenda kuzindua uwanja.
Unafikiri wanafeli wapi?
Aibu kubwa sana.
Unafikiri wanafeli wapi kuweka mikakati? Maana kila mtu anaokuja kuchukua kile kiti.
Nikisema wanafeli wapi itakuwa tatizo sasa hivi. Ngoja tunyamaze tu. Lakini ni kwamba hivi Simba na Yanga tunatia aibu kutokuwa na uwanja wetu.
Ila mikakati imekuwa mingi sana lakini watu
Hawa maneno mengi, maneno mengi, lakini utendaji hakuna. Utendaji ni nothing kabisa.
Au ndo mpira wa kisiasa?
Yaani hii imekuwa ni aibu. Wewe leo Simba na Yanga miaka 80 huna uwanja kweli, ground ya watu 7,000. Eti wanagombania pale KMC, yule huyo anaingia na anatoka, wanagombania uwanja wa watu.
Mpira wa kisiasa ndo tunaitwa.
Yaani sio mpira wa kisiasa. Kuna vitu bado havijakaa sawa. Na mimi nikiendelea hivi kuna vitu nitaviweka sawa.
Mtaviweka sawa.
Siku moja.
Okay, sawa. Watu wanatamani sana kujua ili swala la Chama utalipokea vipi, kwa sababu ameondoka mapema sana kuelekea Zambia kuliko kukaa ndani ya kambi ya Yanga.
Kwanza licha kusema hivyo, Chama hakuna mtu anayemhadisia tena. Yule sasa hivi kwenye ramani ya mpira upande wa Simba hayupo. Yule ulizungumzia watu wa Yanga. Sisi tuna vijana wadogo miaka 22, 23, wakina Jean Charles Ahoua ambao wanatikisa barani Afrika, wana magoli 10, wana assist za kumwaga. Ndio watu wa kuzungumzia mambo ya Chama bwana, mambo ya zilipendwa hayo bwana. Hayo mambo ya zamani hayo tena anazungumzia tena. Sisi tunazungumzia vijana wa sasa hivi, vijana wadogo wenye kasi ambao wanacheza mpira wa kisasa. Unaona hata magoli wanaofunga magoli ya kipira sasa. Sio ile mpaka usimame umpige mtu chenga ya zamani hayo. Vijana sasa hivi wanakufunga magoli ya kisasa na mpira wa kisasa. Sasa Chama ndani ya Simba hata akija hawezi kuwa na nafasi tena. Mambo yamebadilika.
Anajutia sana kwenda kule.
Sio anajutia, shafeli yani kwa ujumla. Yule akitoka hapo aende Namungo, akitoka hapo labda aende Pamba, basi. Lakini Simba ana nafasi tena, biashara ishaisha hiyo.
Ishaisha. Bwana wape neno.
Ila tunasisitiza tena, ni aibu timu kama Yanga Afrika kwenda kuzinduzi kwenye uwanja wa Singida. Hata aibu haoni. Zee zima linaenda kuzindua uwanja wa kijana. Aibu kubwa hiyo. Yaani mtu mzima unaona kijana kajenga nyumba, wewe umekaa miaka 80 hata nyumba huna, unasindikiza kwenda kwenye nyumba kuzindua nyumba ya mjukuu kwa sababu sio mwanao, mjukuu wako. Ni aibu. Mimi nitegemea Yanga atakataa. Bila aibu naye kaenda. Anataka naye. Ni aibu kweli, aibu kubwa.
Aibu kubwa.
Yanga una uwanja miaka 80, 90. Ndio maana juzi hapa alikuwa anaadhimisha, jamaa mmoja akaniuliza hivi Yanga wanaadhimisha nani miaka 90 kwa lipi? Nikamwambia kwa ajili ya kuleta uhuru. Kuleta uhuru Yanga ni best. Wako vizuri.
Wako vizuri.
Ila mambo mengine haya. Na sheria ilikuwa hivi, baada ya Yanga kuleta uhuru, Yanga ibidi ivunjwe. Kama unavyoona kamati za harusi. Harusi imeisha, kamati inafanya nini? Inavunjwa, anakuja mambo mengine. Ila wakaiacha mpaka leo ndio unakuta vitu kama hivyo. Lakini baada ya uhuru kupatikana, ingebidi Yanga ivunjwe. Umeona bana? Kama ilivyokuwa vikao vya harusi. Kamati ya harusi inakuwepo. Harusi baada ya kuisha, kamati inafanyaje? Inavunjwa. Ikivunjwa watu wanaendelea maisha mengine.
Watu wanaendelea maisha mengine.
Ndio mnakuta miziki kama comedy kama mnazoona sasa hivi. Mambo ya supu, mambo ya nini.
Wanausifu na uongozi bora. Na wanasifu na uongozi bora.
Kwani Yanga tumekataa wana uongozi bora? Yanga wana uongozi makini, uko bora. Lakini tena nakueleza hivi, ni aibu kama unavyoona sasa hivi viongozi wameongozana wa Yanga wanaenda kuzindua uwanja wa kijana mdogo, mjukuu. Ni aibu. Yanga ingekuwa na akili, angezuga ile. Mimi na mechi nyingi bwana, hivi na hivi. Labda Pamba ndo aende kule. Yanga inatutia aibu.
Nafikia hiyo.
Hata kama angeenda Simba, ingekuwa ni aibu kubwa.
Bwana mchungaji, nataka uongee na wana Simba wenzako kuelekea mchezo wa tarehe 2.
Wana Simba wasio na wasiwasi. Tulishamaliza game. Simba mechi hiyo limetokea la kutokea. Simba sare. Limetokea la kutokea. Ila Simba anaweza kashinda kule kule.
Anaenda kushinda kule.
Wewe kule ugenini. Ni Jumamosi, sisi mje hapo tuombe tu basi.
Basi.
Msikose. Mje kwa wingi, msikose. Hapo kutakuwa na vitu vifuatavyo. Namba 1. Hapa kutakuwa na juice. Umeona bana? Juice ya miwa. Umeona? Litakuwepo hapa. Pili, kutakuwa na nyama, kwa sababu kuna watu wanapendeleaga nyama, kuku. Wanapenda sana kuku.
Ndio.
Kuku itakuwepo. Kutakuwa na mitori. Umeelewa mpaka hapo?
Ndio.
Kutakuwa na maharage na makande siku ya Jumamosi. Ndio vitu ambavyo vitakuwepo. Ukiwahi utakula tani yako. Umeelewa? Ila hapa tumsumangi mtu. Tunawaalika watu wa design zote. Tunawaalika waandishi wa habari, hata wataojiweza waje hapa tujumuike pamoja, tuiombee timu yetu, maisha yaendelee.
Mchungaji, shukrani.
Asante, Mungu awabariki sana.